Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Nakukaribisha tena na tena juu ya ujumbe ambao Bwana amenipa leo, kile ambacho Bwana amenionyesha na kuja kuwajulisha watu wote. Amen. Katika yale ambayo tumeyaongea na kuyasisitiza, ushindi tunaopata katika kila tunalopitia, katika kila vita tunayopitia. Amen. Leo nataka nikwambie namna ambavyo nilimuona Bwana na juu ya kanisa. Leo nataka nikupe maono haya ambapo nimemuona Bwana akitembea juu ya nchi. Amen. Bwana akitembea juu ya nchi akielekea katika mkoa wa Tanga. Kwanza Bwana alipofika, alipokuja, Bwana alinijia. Aliponijia akaniuliza, Tanga ni wapi? Nikamuonyesha, akaniambia hapana, si huko, ni huku. Basi mimi nikasimama nikaanza kutazama akielekea huko, akielekea Tanga. Na hapo alikuwa akielekea Tanga, nikamuona akiambatana na mtu mmoja, naye huyo mtu alikuwa anaitwa, yaani nilimtambua kwa jina mtu huyo anaitwa Bila. Anaitwa Bila. Hapo utakuwa kiasi, utakuwa unaelewa. Bwana akielekea Tanga, mkoa wa Tanga, akiambatana na mtu anayeitwa Bila. Bila ni nani? Kama nilivyoeleza kuhusu habari ya kukaa kimya, watu wakae kimya, wanyamaze kimya, alafu wataona kimya kinaleta majibu kimya. Na majibu ya kimya yatakapokuja, wala hakuna atakayeshtuka wala kushangaa, kwa sababu atajua ni majibu ya kimya. Amen. Na baada ya hayo tunamwona Bwana akielekea Tanga, mkoa wa Tanga, akiwa na Bila. Maana yake Tanzania tutaenda bila. Tutaenda bila bila. Amen. Usitake niongee sana, nikwambie juu ya mambo haya. Bila nini? Bwana anatembea na mtu anayeitwa Bila katika mkoa wa Tanga. Na nishakwambia nikisemaga Tanga na maanisha nini? Nikisema mzee wa Tanga na maanisha nini? Wale ambao mmeshaelewa huwa namaanisha nini? Mzee wa Tanga huwa namaanisha nini? Naongea kwa mafumbo, mzee wa Tanga huwa namaanisha nini? Sasa Bwana anakwenda kumtembelea Bila. Yaani Bwana anaenda kumtembelea Bila. Bwana anaenda kumtembelea na mtu anayeitwa Bila. Unabii ninaotoa huu. Angalia. Bwana anaenda, nilimwona Bwana akielekea mkoa wa Tanga akiwa na mtu anaitwa Bila. Yaani Bwana ameambatana na mtu anaitwa Bila kwenda Tanga, kwenda kwa mzee wa Tanga. Amen. Sasa huyu mtu anayeitwa Bila, mchukue Bwana, jumlisha na yule mtu anayeenda naye anaitwa Bila, jumlisha na yule mzee wa Tanga, utapata majibu kwamba Bwana alikuwa anaenda kufanya nini au anaenda kufanya nini Tanga na mtu anayeitwa Bila. Hiyo ni fumbo, sitaki kukupa majibu. Majibu yapo kwenye kukaa kimya. Nimekuambia mkikaa kimya ndipo ushindi utapatikana. Sababu si kila vita utapigana kwa kupiga makelele. Vita nyingine inatakiwa upigane kwa kunyamaza, kwa kukaa kimya. Kwa sababu vita hii ya kiroho ipo katika giza nene. Kwa hiyo mtu anaweza kupambana katika ulimwengu wa roho lazima awe anaweza kuona katika giza. Lakini kama wengine hamwezi kuona katika giza, ndio maana mmeambiwa mnyamaze kimya, kwa sababu hamuoni katika giza. Kwa hiyo unapotembea katika giza, kwa hiyo kaa kimya, tusubiri giza liondoke. Wewe ambaye huwezi kuona kwenye giza, subiri giza liondoke, kaa kimya, giza litoke, alafu kisha mchana ukiingia utaona. Lakini pia Usisahau na kusisitiza tena juu ya ujenzi wa hekalu la Mungu kwa ajili ya sanduku la agano, kwa ajili ya kuhifadhi sanduku la agano. Nabiimusa yupo, amerudi tena na sasa anapigana katika namna ambayo wewe huifikirie wala huitarajii, na utukufu wa Mungu unakwenda kuonekana. Amen. Karibu wewe ambaye unatusikia uje kwa ajili ya kusapoti kazi ya Mungu, usapoti kazi ya Mungu ili tuweze kujenga hekalu la Kristo, kwa sababu dunia imekwisha badilisha mwelekeo na dunia inakwenda mahali pabaya. Nilikwambia katika ule ujumbe wa kuhusu barua iliyotolewa katika sanduku la agano, barua ya Ujerumani iliyotolewa katika sanduku la agano, nikaambiwa peleka. Nikasema Tanzania, mmekataa Mungu, yani mmemruhusu Mwarabu kuingia kwenye sanduku la agano, basi utapigwa. Mungu akubariki sana. Support yako ni muhimu. Tunahitaji kuinua kanisa la Bwana, kusimamisha hekalu la Kristo likasimame sawasawa na makusudio ya Bwana kwa wakati ujao, kwa wakati uliopo mbele yetu. Tunatakiwa tujenge nyumba kwa ajili ya sanduku la agano. Tutakaposhindwa kujenga nyumba kwa ajili ya sanduku la agano, mimi kwa kuwa nimesema sana na nimesema sana, basi kazi yangu ya kusema nimeshaikamilisha. Sina hukumu mbele za Bwana, na Bwana atanilinda mimi na nyumba yangu na watu wangu ambao wamekuwa pamoja nasi kutusapoti katika kila hitaji ambalo Bwana anatuagiza kupigana nalo au kulitenda. Bwana atatulinda. Lakini ile zamana ya watu wote, Wakristo wote, kanisa lote kukusanyika pamoja kujenga nyumba ya Bwana kwa ajili ya hekalu, kwa ajili ya sanduku la agano, hakuna lawama. Amen. Na kuna ujumbe mwingine nataka niutoe sasa hivi, subiri muda kidogo utausikia. Amen.